Fainali imeendelea kutimua vumbi katika uwanja wa shule ya sekondari Nzuguni A ndani ya jiji la Dodoma. Matokeo ya michezo ambayo imebingirishwa huko, timu ya Hungry Lion imeweza kukubali kichapo cha bao 3-1 kutoka kwa timu ya Rangers FC, wakati Rahima FC yenyewe nayo imeangukia pua baada ya kukubali kibano cha bao 2-0 kutoka kwa vijana wa Jamaica FC. Mchezo mwingine ulikutanisha timu ya Nzuguni Talent dhidi ya timu ya Pool Table. Hadi dakika 90 za mchezo zinamalizika, Nzuguni Talent bao 4 na Pool Table bao 1. Ni bonge la mechi ambayo imepigwa huko. Kwa mujibu wa mratibu kiongozi wa michuano hiyo Simon Machera maarufu kwa jina la Msuva, timu ambazo zimekata tiketi ya kucheza fainali, nusu fainali ya michuano hiyo ni Nzuguni Talent, Bodaboda FC, Nzuguni Rangers na timu ya Jamaica FC. Nusu fainali ya kwanza itachezwa Alhamisi kati ya timu ya Rangers FC dhidi ya timu ya Jamaica FC, na nusu fainali ya pili itapigwa Ijumaa kati ya timu ya Bodaboda FC dhidi ya timu ya Nzuguni Talent. Kuelekea katika hatua hiyo ya nusu fainali, mratibu wa michuano hiyo amezitaka timu zote kufanya maandalizi ya kutosha, ikizingatiwa kwamba maandalizi hayo yataijenga timu katika michuano hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee pale Mtumba ambapo huko katika uwanja wa soka wa kijiji cha Mtumba kumepigwa mchezo wa soka wa kirafiki kati ya timu ya Mtumba Veterani na timu ya Gwasa Veterani. Mwanamichezo John Sebo kutoka katika viunga hivyo ametupasha matokeo ya mchezo huo kuwa timu hizo zimemaliza ndani ya dakika 90 kwa sare ya bao 2-2. Bonge la mchezo ambao umepigwa hapo. Hata hivyo wenyeji wameshindwa kufurukuta mbele ya Gwasa na kulazimishana sare hiyo ya bao 2-2. Tukiondoka huko na sasa tuangazie katika uwanja wa soka wa Nala Kanisani ndani ya jiji la Dodoma. Kumepigwa mchezo wa soka wa kirafiki kati ya timu ya Jamaica FC ya Nala na timu ya Mizabibuni FC kutoka Ndachi kwa Sele. Mwanamichezo Kimoro Masanja Vituko ametupasha matokeo ya mchezo huo kuwa timu ya Jamaica FC imeweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kuweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-2 dhidi ya mgeni wake timu ya Mizabibuni FC. Hata hivyo, mchezo huo unatarajiwa kurudiwa mwishoni mwa wiki hii katika uwanja wa Ndachi kwa Sele ndani ya jiji la Dodoma, ambapo timu ya Jamaica FC itasafiri kutoka kule Nara na kuelekea pale Ndachi kwa Sele. Nani ataibuka championi katika mchezo huo? Dakika 90 zitaongea katika mchezo huo. Ndani ya kota za Dodoma sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo umoja wa wachezaji wa zamani maarufu kwa jina la Ufawaza wamefanya mkutano wao wa mwaka wa kikatiba, ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mwanamichezo Jabiri Shekimweri, ambaye katika hotuba yake mbele ya wakongwe hao wa kusukuma michezo mbalimbali kuipeleka mbele miaka ya nyuma, ni kwamba amewataka kuweka ratiba ya mazoezi ili kuimarisha afya zao sambamba na kutengeneza mtandao bora ambao kwa wanamichezo wote utawasaidia pia kufahamiana pale walipo. Umoja wenye nguvu pia utahitajika hapo. Kimweri alisema hayo mbele ya wachezaji hao wa zamani wa michezo mbalimbali. Katika mkutano huo, mwenyekiti wao Aliheri amewakumbusha pia wanaufawanza kutekeleza majukumu yao ya kikatiba, ikiwa ni pamoja na kulipa michango mbalimbali ambayo inaikabili chama hicho, lakini pia kutengeneza umoja wao ili uwe na nguvu zaidi, na kuwataka wale ambao hawajajiunga na umoja huo kama vile kina Kufo basi kujitokeza hapo ili kujiunga na umoja huo, ikizingatiwa kwamba wao pia ni wachezaji wa zamani. Na sasa ndani ya kota za Dodoma tunamaliza na hii ya mchezo wa bao. Maandalizi ya michuano ya mchezo wa bao ndani ya jiji la Dodoma yanaendelea vizuri katika viunga vya pale Chang'ombe ambapo ndiko maandalizi hayo yanafanywa. Timu ambazo zimethibitisha ushiriki wake mpaka hivi sasa ni katika bao hilo la Kiswahili ni timu ya Kisima cha Nyoka, timu ya Mazengo, KDC Club, Mji Mwema, CDC na timu ya Bahirodi. Lakini timu nyingine ni Djibouti kutoka katikati ya jiji la Dodoma pale Mji Mpya, na timu ya Kizota. Hata hivyo maandalizi yanaenda vizuri mpaka hivi sasa, na Jumapili ijayo huenda wakakaa katika kile kikao chao cha mwisho kwa ajili ya upangaji wa ratiba na mambo mengine yaendelee. Mwanamichezo wetu huko ambaye ametujuza taarifa hii ametuhakikishia kwamba maandalizi yanaenda vizuri na zawadi safari hii ni za kupendeza, na kwa zile timu ambazo hazijathibitisha ushiriki wao zimeombwa kujitokeza kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Anthony Kalago ambaye ni katibu wa maandalizi ya michuano hiyo amewakumbusha wadau wote wa mchezo wa bao kujitokeza kwa ajili ya kushiriki katika michuano hiyo ya bao. Kumbuka kwamba 350,000 pesa taslimu na zawadi mbalimbali za kufariji zimewekwa mezani katika michuano hiyo kwa mwaka 2025. Kwa uchache kati ya mengi ndani ya kota za Dodoma, hayo ndio yameweza kujitokeza na kujiri kutoka katika viunga mbalimbali.
Bana, hiyo ni kutoka kwa Smartman Nuru Mkupa. Ametoka kutujuza yale yote ambayo yamejitokeza huko. Lakini pia kupitia 0739103300 tupite na jumbe ambazo umekuwa ukituandikia ewe msikilizaji. Lakini huyu anasema Amosi Ndwala kutoka Mauti ya Kongwa, tupo pamoja sana wadau. Sawa, nasi tupo pamoja na wewe. Shabani Kumba maili 2 Oyster Bay C Sports. Mimi nilikuwa nauliza timu ya Malimao FC ilishaga wapi? Bado ipo inashiriki kwenye aulizi Nyuki FC.
Mbona aseme Nyuki FC?
Oh. Hussein Chuchu au Baba Shadia, nipo Uheheni maili 2 C Sports na wafuatiliaga uchambuzi wenu wa michezo uwaga una.